Nyeri. Sasa tuelekee kaunti jirani hapa ya Nakuru ambapo wakazi wa eneo la Menengai jijini Nakuru wamebaki katika njia panda baada ya makazi yao kubomolewa hii leo na watu wasiojulikana. Wakazi hao wanaokodisha nyumba hizo zinazomilikiwa na shirika la reli nchini wanalalamika kwamba ubomozi huo ulifanyika kinyume na sheria, kwani hakuna notisi yoyote waliopewa. Ruth Sarmwei sasa anatupa maelezo zaidi.
Inadaiwa kwamba kundi la vijana liliwasili katika eneo hilo saa 12 asubuhi na kuanza kubomoa baadhi ya milango kwenye eneo hilo lenye nyumba 35 kwenye ardhi ya robo ekari kila moja. Buldoza la kubomoa liliwasili saa 12 asubuhi na kuanzia ubomozi huo.
Sisi ni Ramadhan, wakati ya usiku anaenda mosque. Akifika saa 8 tunaingia mosque ndio tuombe Mungu. Akienda hawa au wale analeta group na sisi sijui. Ikiwa msikiti imepiga simu anasema iko watu walikuja kwa group, anabomoa mlango, anatoa nyumba kila kitu. Anaambia barua ya court ile kubomoa nyumba wapi? Anasema sisi si kazi yetu.
Wakili wa wakazi wanaokodisha nyumba hizi zinazomilikiwa na shirika la reli nchini, Steve Biko, anasema kwamba shughuli hii imefanywa kinyume na sheria, kwani kuna kesi iliyoanza mwaka wa 2029 na kuwaruhusu wakazi hao kuishi eneo hilo.
As we speak, there is the 661A is coming up in July for hearing. While it's coming up today, we've been ambushed. I was called at 5 a.m. by Suleiman and Chairman Birundu and told that this place has been invaded by goons. They never had any court order seeking their eviction. Neither did they have any notice to inform them of the timelines or any proceedings subsequent to the ones we've had in court to get them out.
Stakabadhi tulizoona zinaonyesha kwamba kesi hiyo ya kusitisha ubomozi wa kwanza zilitolewa Februari mwaka wa 2019 baada ya wakazi 14 kutoka eneo hilo kuwasili kotini kupinga hatua ya kuwataka kugura kutoka maeneo hayo.
The right to housing, as long as they pay rent to the proper entity, then they are entitled to be here, and more particularly when they are protected by a court order. To that extent, therefore, this entire process is illegal, but I can show you and explain to you that a higher person in government is involved in this, because the demolitions are not well sanctioned. The county government is missing here. The national government is missing here. You cannot do an eviction of this magnitude without the police. When you ask whoever is doing this, they don't tell you who has seconded them to do it. When you ask those who are in charge over here, no one is answering. The railways are saying it is an order from Nairobi. From Nairobi, they are saying the railways down here is in charge.
Kwa sasa, wakazi walioathirika wamebaki katika njia panda baada ya kukosa pa kuanzia, huku wanafunzi waliokuwa shuleni wakilazimika kusitisha masomo yao kutokana na ubomozi huo. Juhudi za kuzungumza na polisi hazikufua dafu, wala shirika la reli halijataka kusema lolote nasi kuhusu bomoa bomoa hiyo. Ruth Sarmwei, NTV, Nakuru.